Kenya News TV, subscribe, comment na mlike na mshare, tutakuwa tunasaidiana. So nikirudi kwa Gladys Wanga, unajua mara mingi nimekashifu Gladys Wanga, but nimekuja kugundua ni mwanamke mwingine ako na akili, ako na akili kushinda viongozi wote wenye wako hii Kenya. Gladys Wanga ako right. Kwa sababu gani? Mimi nataka nikumbushe pia mimi Wajaluo, mkumbuke huyu Rigathi Gachagua yeye ndiye alisema ati dawa ya huyu mzee ni kuua, tunamaliza siku 3 tunapeleka yeye wapi? Bondo, tutakuwa tumemaliza. Kidogo kidogo akakuja akatuambia ameweka mitego State House, alikuwa anaamka saa 11. Ndio juzi nilikuja niwaambia Rigathi Gachagua ni project ya serikali. Ukumbuke Ruto alikuwa yeye anatoka anaenda nje, maandamano ikiingia, Rigathi Gachagua ameingia kwa street, ameweka mapolisi kwa street. Raila akapigiwa pale marisasi 8 kwa gari yake. Hiyo siku ndiyo alikuwa na auliwe na Rigathi Gachagua, si mtu mwingine. Sasa nashangaa ile wakati ya kuzika Rigathi Gachagua hakuenda, alikuja akatuambia ati Ruto alikuwa amempangia kumuua, na tunajua vizuri ni project yake. Hiyo ikuwe excuse ya asiende. Leo hii jana nimeona magavana wameenda huko kuomboleza bado Raila Amolo Odinga. Yeye sasa anapanga siku yake special ya kuenda kupeleka propaganda zake kule nini Nyanza. Raila Amolo Odinga angekuwa ni adui wa Wakenya, Raila Amolo Odinga angezikwa na Wakenya wanyamazia, Wakenya wakuwa wanafurahia. Most tribe yenye imesherekea na ikafurahia kifo ya Raila Amolo Odinga ni hao watu kutoka Mount Kenya. Most of them ni viongozi ndio walifurahia. So Gladys Wanga, mimi nasema huyu mama Gladys Wanga ako right. Siwezi nikapinga Gladys Wanga saa hii. Gladys Wanga mimi nimekaa chini nikafikiria kama huyu mama anaweza convince William Samoei Ruto ampelekee miradi kule Nyanza, kule Homa Bay. Na sisi tuko na viongozi kutoka kule Western. Hakuna kiongozi mmoja ame convince William Samoei Ruto akapeleka mradi hata ya 1 billion huko. Lakini Gladys Wanga ameng'ang'ana mpaka amefanya maendeleo imeenda huko. Then unatoka pale unapata huyu Rigathi Gachagua alikuwa anasimama kwa bodi anasema, sema naona anapeleka miradi kule Homa Bay. Hata huyu mzee ameshika William Samoei Ruto anapeleka miradi kule Homa nini? Huyu mzee sijui nini nini, anaongea vitu mingi. Hata akiwa na William Samoei Ruto tutamnyorosha asubuhi na mapema. Leo hii ndiye anasema sasa anataka kuenda Matanga. Anaenda huko Matanga kufanya nini? Anaenda huko kufanya nini? Urafiki yake na Raila Amolo Odinga unatokelezea wapi? Raila alisema atamuua. Mimi naambia watu, hata kama familia ilikubali waende waone, Rigathi Gachagua si mtu wa kukubalia kila kitu. Rigathi Gachagua kitu ya kwanza ni muongo, anaweza fanya nchi ichomeke. Rigathi Gachagua ukimwachia sahi president tu kwa wiki moja atakuwa ameingiza materrorist hapa. Hata wale materrorist wenye alikuwa anasema ati Ruto ndiye ameweka pale nini pale Mandera, yeye ndiye alikuwa ameorganize hiyo kikundi ya kumalizana na watu wengine. Sasa sisi ati sisi ni wajinga, ati Rigathi Gachagua anatuambia sasa ndiye anaenda matanga ya Raila Amolo Odinga. Anaenda kama nani? Na zile vitu zote zenye alikuwa anaongea mbaya kwa Raila Amolo Odinga akiwa hai. Since kwa serikali ya Moi mpaka saa hii Rigathi Gachagua hakuna kitu yenye amekosa kuongea. Ndio mimi nasema hata hii nikiuliza kama Rigathi Gachagua ni opposition leader, afanyie serikali kazi, mbona zile pesa zenye Uhuru alimnyang'anya 2 million Ruto alimrudishia, na vile Ruto kweli alimtoa kwa serikali, mbona Ruto hakumrudishia, hakumnyang'anya hizo pesa, hakufungulia zile kesi zenye aliua ndugu yake na akanyanyasa familia ya ndugu yake? Hizo vitu mbona hakufanya hivyo? Halafu nyinyi mnabeba ujinga mkiambiwa ati ni Truthman. Truthman ni kugonganisha na gonganisha nyinyi wa Kenya. Nyinyi ndio mnagonganishwa. So mimi Gladys Wanga, mimi naambia Gladys Wanga, uko sawa. Uko sawa. Na ulikuwa umeona mapema. Na tena niwakumbusha vizuri. Pale nini Nyayo, pale nini Bondo. Ulisikia vile Millie Odhiambo aliongea. Wenye wameua Kama Raila ameuliwa na mtu na watu wanaweza kuwa wakiwa hata kama wakaapa, na akasema tumeachia Mungu. Aliongea mara ngapi? Mara mbili. Kumaanisha wao watu wanajua vizuri kifo ya Raila Amolo Odinga ilitokana 2022 mpaka sasa hii ilikuwa imeshapangwa. Na ni Rigathi Gachagua. Nao watu wenye Raila amekuwa karibu nao, wakina Sri Macharia, wakina hawa wenye wameishi kwanga hapa, na akienda kuwatoa, akienda ndani kwa nini, hao wanaitwa nani, sijui Jimmy Wanjigi. Ukuje Matiang'i anakuja kutudanganya na propaganda hadi ile wakati Raila anajiapisha kule nini, kule Uhuru Park, hata hakuna askari alipeleka. Na kumbuka ile wakati akimpiga hapa Matiang'i, wakimwaga mpaka mafi hapa kwa uwanja, wafikiria hatujui hizo vitu, ndio anakuja kutuchezea na propaganda zao. Ati sasa anaenda kutoa, anaenda kuomboleza nini? Kwani unaenda kuomboleza? Raila si ndugu yako wewe, si ati ulikuwa umefungiwa nje, ulikuwa nje. Sasa ungekosa kukuja hiyo siku matanga, ungekuja matanga. Lakini kumbuka vile vitu zote zenye umeongea, zenye umeropokwa, halafu unaniambia ati sasa unapanga kwenda huko, unapanga kwenda huko. Unajua mimi ningekuwa Mjaluo, hata Rigathi Gachagua nikijua anakuja siku fulani, Rigathi Gachagua ni mtu wa kupigwa mawe. Rigathi Gachagua ni mtu wa kupigwa mawe, ni mtu hata wa kurushiwa mayai yenye imeoza, kitu yenye Kenyatta alifanyiwa kule Kisumu Kondele. Sasa mimi sijui Gladys Wanga akiongea sisi tunamkashifu. Mimi naomba msamaha, nimeongea vibaya kwa Gladys Wanga, lakini saa hii hakuna venye nitaongea kwa Gladys Wanga akiwa right, hata kama tunamsema ni goons kwa ODM, lakini vitu zingine zenye anaongea zina make sense kwetu wale watu wenye wako na akili timamu. Lakini kama wewe huko hauna akili timamu, utakuja kufuata watu wenye wanakupoteza. Nimeona juzi hapa watu wamekuwa wajinga sasa, wameona kweli Rigathi Gachagua ni mbaya, sasa ndio wameanza ku change mind. Lakini sasa ile ungesema Rigathi Gachagua, ungesema ungeonekana wewe ni mbaya. Mimi sitaki sikuli kwa kiongozi. Mimi ni jasho yangu ndio nakula. Nikitoka nifanye kazi yangu nipate kidogo nikule. Lakini si ati kiongozi ani blackmail ataniambie chukua hii pesa ndio tusi kiongozi fulani. Hakuna. So mimi nasema Gladys Wanga uko right 100%. Mwenye atakuona hauko right aende atafute njia zake akuambie wewe uko vibaya, lakini uko right. Asanteni. Imefika.